Sisi watendaji wenu wa serikali tunachapa kazi na hatulali, na tutahakikisha malengo yaliyotarajiwa yanafikiwa. Leo tuna miaka 4, bado mwaka mmoja. Nataka tuhakikishie tutapita kila eneo kuhakiki yale yote yaliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi na tunayasimamia. Na nitoe wito kwa watendaji wa serikali popote mlipo, na nyie mko hapa, kila mmoja ajikite kukamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi hapo ulipo, na ujiridhishe unatengeneza majibu yatakayomwezesha rais atakapokuja kutoa mrejesho kwa wananchi wake. Na sio siri, rais anarudi tena mwakani. Kwa hiyo tafuta majibu ya kumwambia rais ili awahakikishie Watanzania kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka, na tunataka tumpe miaka 5 mingine, na naamini na nyie mtaniunga mkono katika hili ili amalize kero zetu zote. Lakini pia nataka niwaambie wananchi mlioko hapa, maadhimisho haya ya wiki hii ya uwekezaji hapa Kagera yanalenga sana kuwakutanisha wadau mbalimbali wa uwekezaji. Wadau hao ni pamoja na wafanyabiashara kutoka ndani ya mkoa, nje ya mkoa huu, nje ya nchi yetu, wakiwemo majirani, na leo ni ushahidi tosha. Timu kubwa kabisa ya wafanyabiashara kutoka Rwanda iko hapa, wapigieni makofi. Timu kubwa kabisa kutoka Burundi iko hapa na viongozi kutoka Burundi wako hapa, wapigieni makofi. Hii ni ishara kwamba programu yetu hii itazaa matunda. Na mimi nimepita kwenye mabanda ya maonesho, nimeona kazi zinazofanywa na wajasiriamali, nimeona kazi zinazofanywa na viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Nimeona bidhaa nyingine zinazotengenezwa na wamama, vijana kupitia mikono yao, na ni bidhaa zenye ubora, zimethibitishwa pia na TBS. Jambo hili sio la mzaha, lazima tujipongeze wana Kagera. Na kupitia kujipongeza huko na maonyesho niliyoyaona, hii inathibitisha kwamba fursa za uwekezaji hapa, fursa za biashara hapa zipo. Kwa hiyo wageni wetu kutoka Rwanda mmefika mahali pake. Wageni wetu kutoka Burundi mmefika hapa, ndio Kagera. Wageni wetu kutoka Uganda, popote mlipo, hapa ndio Kagera. Fursa zote ziko hapa. Si wakuu wa mikoa na nyinyi mnanisikia? Hapa ndio mmefika Kagera. Hapa kila kitu kipo. Na mimi nitadokeza kidogo kidogo ili mjue kwamba kweli Kagera panawezekana na ni rahisi kuwekeza, na wananchi hawa ndio hasa ambao wataleta bidhaa hizo mnazozitaka. Kagera oye! Jipigieni makofi wana Kagera. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hukufanya makosa kubuni hili. Ulichofanya hapa ni kuwaonyesha njia wana Kagera. Na mimi nawataka wana Kagera mtumie nafasi hii sasa kubadilika. Mmeanza vizuri, siku hizi hakuna vijiwe visivyokuwa na shughuli. Siku hizi hakuna kucheza pulu saa 4, wote mko kazini. Na ndio kwa sababu Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wasema hakuna mchezo, tukutane kazini. Lazima tufanye kazi, na nyie mko mstari wa mbele kufanya kazi, na kazi zenu nimeziona kwenye mabanda, endeleeni kufanya kazi.